Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu wangu na kiongozi wangu. Umekuwa ngome yangu, umekuwa mlinzi wangu, umenilinda usiku wa leo, umekuwa pamoja nami. Tulilala wengi, lakini wengine hawakuweza kuamka, na wapo walioamka wakiwa hawawezi kunyanyuka pale walipokuwa. Baba, mimi umenipa neema, nimenyanyuka salama, umenipa afya, umenipa nguvu, na sasa Baba, kwa upendeleo wa pekee umeniingiza hekaluni mwako. Ninakushangilia Bwana Yesu, ninasema asante. Hebu endelea kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mshukuru Mungu kwa yote aliyotenda mema kwako. Yeye ni Mungu anayekuwazia mema. Yeye anayekuwazia mema. Mwambie asante. Mwambie Mungu wangu asante. Baba, katika jina lako takatifu, watoto wako wa kike na wa kiume tumekuja, tupo mbele za uso wako Bwana. Tumeitika mwaliko huu Bwana, maana umetuita tukusanyike kama jinsi tulivyo. Tunasema asante Bwana, asante kwa ajili ya neema hii Bwana. Hii ni neema ya pekee Bwana, sisi kusogea mbele za uso wako Bwana, sisi kukubaliwa na wewe Bwana, sisi Mungu wa mbinguni kuwepo mbele zako Bwana. Tunasema asante, asante Bwana Mungu wa mbinguni, kwa maana umetufungulia milango iliyo wazi tupate kusogea kwako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya afya na nguvu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wako Bwana. Tupo mahali hapa Baba ni kwa sababu umetupenda. Tupo mahali hapa Baba ni kwa sababu umetupenda. E Mungu wa mbinguni, asante Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya kijana wa kike na wa kiume Bwana. Asante kwa ajili ya ndugu zetu waliopo njiani. Tunaomba Baba, endelea kuwa pamoja nao kama jinsi ulivyotusafirisha sisi ukatufikisha salama Bwana mahali hapa, ndivyo tunavyozidi kukuomba Bwana kwa ajili ya ndugu zetu ambao wapo njiani. Baba, wasafirishe salama Baba. Anayetembea kwa mguu, tembea pamoja naye. Aliyepanda chombo cha usafiri, e Mungu wa mbinguni, uwe pamoja naye, muepushe na vikwazo, muepushe na kila namna yote mabaya, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Onekana wewe Bwana. E Mungu wa mbinguni, tumekuja mbele za uso wako Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu wako awe pamoja nasi. Tumekuja mbele za uso wako Bwana, tunaomba Bwana ukanene pamoja nasi. Tupo tayari kusikia, tupo tayari kupokea, tupo tayari kufunguliwa, tupo tayari kuponywa, tupo tayari kubarikiwa, tupo tayari kuinuliwa. E Yesu Kristo Bwana, kile ambacho Baba umejiandaa kwa ajili ya yetu Bwana, tupo tayari kukipokea, tupo tayari kupokea. Tunapokea sasa kwa uweza wa nguvu zako, tunapokea sasa kwa mamlaka ya jina lako takatifu. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa mbinguni. Tunakushangilia Bwana, tunapiga makofi kwa ajili ya utukufu wako, tunapiga makofi Baba, tunakuinulia mikono yetu juu Bwana, tunasema asante, asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu siku hii ya leo kuwepo mbele zako. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa maana amenipa kibali leo nisimame mbele yako. Si kwamba mimi nimekuwa ni zaidi yako, hapana. Ni neema tu Mungu amenipa nisimame mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataraji siku ya leo tumuone Mungu akitutembelea kwa namna ya ajabu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Ninaomba rehema, naomba toba, naomba unitakase kwa damu yako Yesu Kristo. Mimi mwanadamu, wewe ni Mungu. Mimi ni mtenda maovu, wewe ni mtakatifu.
Hivyo nasogea kwako wewe Mungu uliye mtakatifu, unisamehe, unitakase, unirehemu kwa rehema zako. Nimetambua wazi ya kwamba mimi ni mkosaji kwako. Nimekutenda dhambi, nimekukosea Bwana, nimekwenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba utakaso. Nitakase kwa damu yako ya thamani Bwana. Nisafishe kwa damu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana wangu na Mwokozi wangu, ninaomba nikiamini, amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuliangalia neno la Mungu ambalo nimelipa kichwa cha neno. Somo letu la leo ni neno. Amen. Unaiandika, unaweza kuandika neno, lakini kwenye mabano unaweza kuweka Yesu Kristo. Amen. Tuangalie andiko la kwanza litakalokuwa ndo kiongozi au andiko la msingi. Yohana sura ya kwanza. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza nitasoma.
Ndio. Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndio.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amina, tuishie hapo kwanza. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo tunaanza nayo kutoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lakini vyote kwa sababu ulikuwa ni mwanzo, vilifanyika kwa yeye. Yeye ndiye alikuwa mwanzo na yeye ndiye mwanzo, kwamba hakuna chochote ambacho kiliweza kufanyika pasipo yeye. Haleluya. Akasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Amen. Haleluya. Akatamka baada ya kimoja na kingine vikapata kutokea. Kwa hiyo lile neno lililokuwa linatoka kinywani mwa Mungu ndo neno lenyewe, ndo Yesu Kristo Bwana. Amina. Katika kuumba kwa Mungu aliumba katika utatu wake. Haleluya. Aliumba na vyote vikawepo kwa utatu wake. Akasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Haleluya. Lakini Roho wa Bwana aliketi juu ya uso wa maji. Haleluya. Baada ya kuwa wamekaa pamoja, vikaanza kuumbika kimoja baada ya kingine kwa kutamka hilo neno. Kwa hiyo Yesu Kristo tunamuona kwamba yeye ndiye neno na yeye ndiye aliyeumba vyote vinavyoonekana, tukidhihirishwa na maneno ya Yohana Mtakatifu. Haleluya. Kwamba mwanzo palikuwepo neno, ndio lile ambalo tunaliona Mungu akitamka kusema na iwe jambo fulani. Alikuwepo mwanzo. Haleluya. Huyo ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini alipokuja, alikuja akaileta nuru. Amen. Alileta nuru, maana yake lilikuwa ni giza. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba nchi ilikuwa ni utupu na ni giza. Hapakuwepo chochote kilichokuwepo. Lakini kwa sababu neno alikuwepo ambaye ni Yesu Kristo, vikapata kufanyika. Haleluya. Sasa Yesu alipokuja, alikuja kuondoa giza. Akaja kama nuru. Haleluya. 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 Kuna mambo mengi ambayo tumeyaishi kama giza.
Amen. Kuna mambo mengi tumeishi kama giza. Japokuwa yamkini tuliona kama kuna mwanga, lakini kumbe mwanga haupo, ni giza. Ila Yesu anapokuja kuingia akakaa ndani, unakuwa ni nuru. Haleluya. Yesu akasema, ninyi kwa sababu mmenikubali mimi kuingia ndani, ninyi pia mmekuwa ni nini? Ni nuru. Aliye na nuru, aliye ambaye ni Yesu Kristo, giza haliwezi likakaa ndani mwake. Anasema ile nuru, ile giza alikuweza kushinda ile nuru, kwa sababu Yesu Kristo ashindwi na chochote. Haleluya. Bwana Yesu sana. Huyu nuru Yesu Kristo, akaja mtu mmoja anaitwa Yohana, tukamuita Yohana Mbatizaji. Amen. Tukamwita nani? Yohana Mbatizaji. Yeye alikuja kuishuhudia hii nuru. Haleluya. Ambaye imekuja, imekuwepo kabla yake. Anadhihirisha hilo Yohana Mbatizaji, kwamba huyu anayekuja ambaye ni neno, ambaye ni nuru, alikuwepo kabla yangu mimi. Yeye alinitangulia, japokuwa kwenu mimi naonekana ndio wa kwanza, lakini yeye amekuwepo kabla. Maana yake hata nyie kuwepo kwenu ni kwa sababu yake yeye. Haleluya. Sasa huyu nuru tukimpokea akaingia ndani mwetu, tunapata kutembea katika nuru. Giza lolote halitaweza kukushinda. Hata yale mambo yako ulionayo ambayo inaonekana kana kwamba yapo gizani, hayatakuwa gizani tena, kwa sababu nuru ameingia ndani mwako. Lakini tunamwona Yesu mwenyewe anakuja anajitangaza kwamba mimi ni nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno ambaye ni Yesu inabidi tuliweke ndani. Amen. Tuliweke wapi? Ndani. Mwana wa Mungu, ndugu yangu, katika vyote unavyovitafuta, hebu mtake Yesu aingie ndani mwako. Baba yangu, huyu neno ambaye ni Yesu akiingia ndani mwako, hautakuwa na mashaka juu ya maisha yako. Hautakuwa na mashaka juu ya maisha yako, kwa sababu neno kaingia, nuru kaingia. Amen. Katika kitabu cha Yohana 12:46.
Yohana 12:46.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Ndio. Yes. Haleluya. Huyu ni Yesu Kristo. Amekuja, anasema nimekuja niwe nuru, ili kila atakayeniamini asikae gizani. Tunapata kuona nini? Kwamba kumbe tunayaona yapo gizani, kuna sehemu tumekosa kuamini, na ndio maana tunaendelea kuwa gizani. Kama nimemwamini Kristo kweli kweli, maana yake inabidi niwe nuruni, si ndio? Lakini kama sijamwamini sawa sawa, nitakuwa gizani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yapo mambo ambayo yanajitokeza pale ambapo unakuwa umemweka Kristo ndani yako. Amen. Kwa hiyo ndugu yangu, mruhusu Yesu aingie ndani mwako ili usitembee gizani. Amen. Inabidi tutembee nuruni. Yohana 14:23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Ndio. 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 Yes. Ndugu zangu watakatifu wa Bwana, Hebu tukubali huyu Yesu aingie kwetu. Tukubali huyu Yesu aingie kwetu, afanye makao ndani yetu. Haleluya. Katika yote unayotafuta, katika maisha unayopambana nayo kila siku, mtake Yesu awe ndio wa kwanza kukaa ndani yako. Vile vyote ambavyo umeviweka ndani ya moyo wako viondoe, mweke Yesu. Anapokuja anakuja na kila kitu kifaacho kwako. Lakini ukimweka pembeni, maana yake ndani mwako vitakaa vitu ambavyo havifai, ambavyo ni vichukizo kwa Mungu Jehova. Haleluya. Ni chukizo kabisa, havifai. Ila Yesu akiingia ndani, vitakavyokuwemo ndani vipo salama. Maana yake kwa kuwa yeye ni nuru, nuru na giza havichangamani hata siku moja. Akiwa ndani, vitakavyokuwa vinatoka ndani mwako ni vitu ambavyo ni nuru, ni vitu ambavyo ni vizuri, vitu ambavyo ni vyema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na Yesu agombani na mtu. Kutaka kujua kwamba huyu ni mtu ana Yesu ndani mwake, uwezo ukamkuta anagombana na mtu, kwa sababu Yesu hakuja kugombana na mtu. Haleluya. Hakuja kugombana na mtu. Aliye na Yesu ndani ana chuki na mtu. Ukiona unamchukia mtu, jitafakari, kaa chini utafakari, Yesu ni naye? Aliye na Yesu ana wivu. Aliye na Yesu amwazii mwenzake mabaya. Ana mambo ya kusengenya sengenya. Ukikuta mtakatifu wa Bwana anayesema mimi ni mlokole, nimemshika Yesu Kristo, alafu anasengenya, jua Yesu hayumo ndani mwake. Baba yangu, mtu anapokuambia nimeokoka, nipo na Yesu, alafu anasengenya, Yesu hayumo, huyo ni muongo. Na ndio maana akasema mtawatambua kwa matunda yao. Unafikiri matunda ni yapi? Yale matendo wanayoyatenda ndio matunda yenyewe. Mtayatambua. Matunda yao hayamlingani Kristo. Walio na Kristo matunda yao yanamlingana Kristo, wanafanana na Kristo, ni watu wa msamaha, watu wanaosamehe. Wanapokosewa wanasema Mungu wasamehe, au wapo na Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni kama angalia Stefano. Stefano ameifanya kazi ya Mungu, amehubiri kwa ujasiri, watu wakamjua Kristo, watu wakamjua Mungu, lakini hawa wakamgeuka, wakataka kumuua, wakamsulubu, wakampiga kwa mawe, wakamtoa nje, wakaanza kumpiga. Lakini kwa sababu ndani mwake alikuwemo Yesu Kristo, akasema, Baba, naomba uwasamehe, naomba uwasamehe, hawajui wanaolitenda. Wangejua kwamba wanampiga nani, wasingefanya hivyo. Haleluya. Lakini Yesu Kristo walipomweka mikononi mwao, walipokuja kumkamata, aliyekuwa kwanza kukamata upanga alikuwa ni Petro. Akamfyeka yule jamaa sikio lake. Yesu Kristo akasema, hapana, hatuendi hivyo, hatuendi hivyo, rudisha upanga kwenye ala. Ninalo jeshi naweza kuwaita, lakini sikuja kwa ajili ya hilo. Ninao wa kuweza kunipambania. Nikiliamuru jeshi lishuke hapa, litaangamiza kila mmoja hapa. Yesu hakuja kuangamiza watu. Yesu hakuja kutawanya watu, alikuja kukusanya. Unapoona mtu anafanya mambo yanayopelekea Wana huyo sio wa Yesu. Haleluya. Huyo sio wa Yesu. Lazima tujue wana wa Mungu. Nimewambia hivi, Yesu alitemewa mate. Yesu alipigwa viboko, mijeledi ya kutosha mgongoni. Haitoshi, wakachukua miba wakaiweka kichwani mwake, wakatengeneza kama kikofia fulani, kama ngata fulani hivi, wakaiweka kichwani mwake, wakashindilia. Ile miba ikasababisha damu ichuruzike. Ile mijeledi aliyompiga ikamwagika damu mgongoni. Walimpiga yani fimbo za kueleweka, lakini bado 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 anasema Baba wasamehe. Haleluya. Mwana wa Mungu hakika kweli ni yule anayesamehe. Kusema sasa, nimemsamehe lakini sitasahau. Hapana. Mungu anaposamehe anasahau. Uwezi kukuta kesho nakwambia, ndio maana jana ulifanya hivi. Tena si ulinisamehe? Nilipokuomba msamaha si ulinisamehe wewe? Sasa mbona leo unakumbuka hayo? Tuangalie mbele, tuangalie yanayokuja, haya yaliyo mbele yetu, sio ya jana. Ni kweli nilikukosea jana, lakini kama umenisamehe yaishe, tusonge mbele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu ni wasii. Kanisa la Mungu ni waombe. Leo nipo mbele yenu naongea. Naongea na Mungu ameruhusu niongee kile ambacho anakiweka kwangu na kileta. Bwana asifiwe sana. Anachokileta kwangu na kileta kwako, naomba ukipokee, ukifanyie kazi. Amen. Tunahitaji kusameheana ili tupate kusonga mbele. Neno likaniambia kwamba msameheaneni ninyi kwa ninyi. Mtu akiwa na jambo na mwenzake akae naye. Ndugu yangu, pale sikukuelewa. Pale sikukuelewa. Umesikia? Sikukuelewa. Ulikuwa na maana gani? Atakwambia nilikuwa na maana 1 2 3. Watu wanaotengeneza, wanaomtaka Kristo asiondoke ndani mwao ni watu wanaokaa pamoja, wakashauriana, wakaonyana. Tumeelekezwa kuonyana. Ninapokosa nionye, lakini sio unanikalia vikao unaanza kunisema, unaanza. Si kanisa hilo, sio kanisa. Tukikuona unafanya hivyo tunajiuliza Kristo yumo ndani? Haleluya. Ani Mama Katule, Mama Katule, Bwana asifiwe sana. Mtu akikuletea jambo la kusengenya, anakuja kumsengenya mtu, muulize Kristo yumo ndani, ili tuendelee na mjadala. Kwa hiyo unaoliletea Kristo yumo ndani mwako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wana wa Mungu, wana wa Mungu, wana wa Mungu, ili kanisa lisonge mbele ni kusameheana. Sisi ni wanadamu, tumekoseana katika mengi, tumetofautiana katika mengi, hatutalingana hata iweje. Mama yangu, hata unipige mijeledi sitalingana na wewe, tutakuwa tofauti tu siku zote. Lakini hebu tuvumiliane, twende pamoja, tusameheane, tuombeane. Kanisa litakuwa ni kanisa la amani na utulivu, na Mungu ataonekana. Maana palipo na amani, Mungu anashuka na kutenda mambo makubwa katika kundi hilo. Tusije tukategemea uponyaji kama hakuna amani. Nani ashuka akupone? Nani ashuke? Hakuna. Atapita wapi huyu daktari kuja kwako wakati mmeamsha vita?
Ikaingia kwenye mafarakano, ikaingia kwenye vita, huwa ni ngumu kukuta huduma muhimu zinafanyika. Huwa ni ngumu, haiwezekani. Haleluya. Matokeo yake unakuta ndege zinakuja, badala ya kushuka chini wakawapa watu misaada, zinadondosha tu, kwa sababu na wao wana hofu. Hivi unafikiri Yesu atakuja kuleta uponyaji wakati wewe ni vita tupu nyumbani kwako? Haiwezekani. Lakini akiona amani atashuka, atakaa pamoja na nyie, mtakula pamoja naye, mtafurahi pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameileta nuru ulimwenguni, tuishi nuruni, tutembee nuruni. Haleluya. Haleluya. Tusimseme Yesu tu midomoni, awepo ndani. Tusimseme Yesu tu, awepo ndani. Akiwepo ndani, yeye mwenyewe ataongea. Usiku utashangaa umelala, anaongea Yesu, anakuelekeza ya kesho, kwa sababu yupo ndani. Na yeye kwa sababu anaijua kesho usioijua wewe, atakwambia kesho ukiamka pita hapa, kesho ukiamka nenda fanya hivi, hebu shika vyeti vyako hivi vipeleke ofisi fulani, kwa sababu yeye anajua ukienda pale utapata kazi ambayo itakusongesha mbele, itapata kukuinua. Lakini kama hayupo, nani atakuongoza? Mwambie Roho Mtakatifu akae mahali pachafu, akai kwenye vurugu. Unapokuta watu ni mtafaruko, jua kuwa huo ni uchafu, ni uchafu, ni sehemu inayonuka, haifai Roho Mtakatifu kukaa. Tunamhitaji Mungu. Haleluya, tunamhitaji Mungu. Lakini niwaambie jambo moja, Mungu kwa wakati na majira anamuinua mtu. Kwa wakati na majira anamuinua mtu. Na anapotaka kumuinua mtu, kwa sababu yupo adui shetani, huwa anasimama kuzuia. Amen. Unaweza kuifanya kazi ya Mungu vizuri, ikafika wakati Mungu anataka kukuinua, watainuka wa kuinuka. Hapo ndo panahitaji umakini. Watainuka wa kuinuka, hapo ndo panahitaji umakini mkubwa sana, ili Yesu asije akaondoka ndani mwako. Vinakuja ili kukuondoa kwenye mstari. Nikamwangalia Ayubu. Ayubu, Mungu alipofika hatua anataka ambariki zaidi na zaidi, kashetani kakaanza kuzunguka. Kakaanza kuzunguka. Anakauliza kashetani, unatoka wapi? Kaanza natoka huku na kule na mumu. Umemwona mtumishi wangu? Nimemuona. Kakaanza kuleta mashtaka ya ajabu ajabu. Umeelewa? Yajapotokea, simama na Mungu. Yajapotokea, simama na Mungu, ili Mungu apate kukubariki. Hivi baada ya ushindi wa Ayubu, kipi kilitokea? Si ndo dabo dabo? Dabo dabo mliitoa wapi mnayoimbaga dabo dabo? Si kwa Ayubu. Lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba ambariki, amuongeze watoto, ampe zaidi. Kama ni mifugo aliyokuwa nayo ampe zaidi. Watu wa nyumbani mwake wapate kuongezeka. Shetani hapo hapo ndipo anapoinuka. Mama, nipo kwako. Odi. Odi mama. Umeifanya kazi ya Mungu kwa miaka ambayo Mungu amekujalia kufanya. Mungu anapotaka akulipe, ndipo vitainuka vikwazo vya ajabu. Uwe makini. Uwe makini mama. Watainuka wakinamesha kwa hapana, haiwezekani. Mama huyu, mama, hapana. Shika Yesu, mweke ndani, uone Mungu anakuinua, Mungu anakubariki. Kazi uliyofanya sio ndogo, wa kukulipa ni Mungu, si mwanadamu. Amen. Baba yangu Mzee Katule, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kazi yako ni njema. Amen. Uinjilisti unaofanya, si ndio? Watu kwa kukulipa ni Mungu, sio mimi.
Na kuna wakati itafika Mungu atataka kukubariki kwa kazi unayoifanya. Wewe unatumia simu, unafanya uinjilisti kwa njia ya mtandao, si ndio? Jamani, wenye namba ya mzee mtakuwa mnajua kazi anayoifanya, si ndio? Kuna wakati Mungu atataka kubariki, na wakati huo ndipo watainuka maadui, watakushambulia kwa kazi hiyo hiyo, utatamani uache. Utamtumia mtu ujumbe, atakwambia alafu mzee wewe unanikera. Anafanya hivyo adui ili azuie ile baraka ambayo Mungu ametaka kukubariki nayo. Songa mbele. Maadamu aliyekupa hiyo kazi ni Mungu, maadamu anayekupa mafunuo na yale maono na ile mistari ni Mungu, endelea na Mungu, usiache. Utamwona Mungu akifanya. Na akiinuka wakina Meshaki kukunenea mabaya, wewe wasamehe ili upate kushinda. Haleluya. Wakina Elifazi walipomwendea Ayubu kumnenea mabaya, kumhukumu, yeye hakuwahukumu, alizidi kumtukuza Mungu. Na wale wale ndio Mungu alikuja kuwatumia katika kumbariki Ayubu. Akawaagiza, mpelekeeni, mpelekeeni. Haleluya, haleluya. Uwe mtu wa msamaha, mwana wa Mungu. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Ukisamehe utamwona Mungu. Na ndio maana Yesu akasema utusamehe. Katika ile sala akasema tunaomba utusamehe. Si ndio? Msali hivyo kwamba utusamehe Mungu, lakini si kwamba unatusamehe tu, ni kwa sababu na sisi tunawasamehe wengine. Kwa hiyo ukikataa kusamehe mwenzako, maana yake unakataa Mungu asikusamehe. Yaani wewe umeshajiita ni malaika, sina dhambi, sina kosa lolote, lakini wakati mwingine malaika wanakosa. Kwani Lucifer alifanya nini? Si alikosa? Yaani umejifananisha na Mungu. Ukikataa kusamehe, maana yake wewe umejifananisha na Mungu kwamba mimi sina dhambi, sina kosa, kwani mimi nitasamehewa katika lipi? Wewe mwanadamu, kama unataka Mungu akusamehe, achilia msamaha. Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Lakini tuwe ni watu wa kushuka. Tunapoambiwa umeenda tofauti, kubali kushuka. Kubali kushuka ili umpate mwenzako. Amen. Akiinuka, wewe shuka, utashinda. Nimejifunza kuishi na watu wote. Mimi simsemei mwingine, mimi. Ndio maana hata ukinisema, inawezekana ulishaga nisema vibaya na nilisikia, lakini hujasikia na kugombana na wewe. Tukikutana na wewe tunacheka furaha kwa furaha. Ni kutoka ndani na kupenda. Sitakuchukia, sitakuombea mabaya. Haleluya. Mimi ninachokifanya ni kusema Mungu nashukuru kwa sababu hata hili nimekuja, nimelipokea. Ukinihukumu nasema Mungu nashukuru kwa sababu leo nimehukumiwa. Kwa sababu Mungu si ndiye anayenijua. Wewe unanijua. Unanijua nilipotoka. Mungu amenitoa wapi? Nilikuwa mtu wa namna gani mimi? Nilifanya maovu mangapi kwa Mungu mpaka ananifikisha hapa? Wewe unanijua. Usikubali mtu akuondoe kwenye reli. Simama kwenye reli, tembea kusonga mbele na Mungu utamuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Asante. Naomba tusimame. Amani. Utakwenda kumwambia Yesu nakuhitaji ndani mwangu. Ndio maombi tutakayokwenda nayo leo. Mwambie Yesu nakuhitaji. Umkaribishe Yesu ndani ya moyo wako, akafanye makao kwako, akaishi nawe. Mwambie.
Unapowakumbuka wengine na mimi unikumbuke. Yes.
Hallelujah. Usikumbuke uovu wangu mimi, rehema zako nazihitaji. Nimekutenda uovu mwingi mimi, samehe Baba, usikumbuke, usikumbuke rehema zako, rehema zako. Oh, nimekutenda uovu mwingi, samehe Baba, samehe Baba. Oh, usikumbuke, usikumbuke fadhili zako, rehema zako oh, nimekutenda uovu mwingi, oh, samehe Baba, samehe Baba. Inua mikono juu kabisa, sema, oh, usikumbuke uovu wangu, rehema zako, oh, nimekutenda uovu mwingi, samehe, Paza sauti, sema tena, sema tena. Oh, usikumbuke uovu wangu, rehema zako, rehema zako. Oh, nimekutenda, samehe Baba, samehe Baba. Usikumbuke uovu wangu, rehema zako, oh, nimekutenda samehe Baba, samehe Baba. Oh, nimekutenda samehe Baba, samehe Baba. Oh, nimekutenda samehe Baba,
Mtumia kunifikishia ujumbe huu.
Nilitumia ujumbe huu,
Nimeupokea ujumbe huu.
nimeupokea ujumbe huu, na sasa Baba, kuomba popote pale ambapo maisha yangu sababisha wewe Yesu ukae ndani mwangu, naomba unisafishe, naomba unitengeneze.
Na sasa Baba, ninakuomba popote pale ambapo maisha yangu yalisababisha wewe Yesu usikae ndani mwangu, naomba unisafishe, naomba unitengeneze. Nami Baba nipo tayari kutengenezwa na wewe.
Nami Baba niko tayari kutengenezwa na wewe.
Nitengeneze Baba, nitengeneze Yesu, nitengeneze Roho Mtakatifu.
Nitengeneze Baba, nitengeneze Yesu, nitengeneze Roho Mtakatifu.
Na kuhitaji wewe karibu ndani mwangu, ukae pamoja nami.
Nahitaji wewe karibu ndani mwangu, ukae pamoja nami, iwe nuru ambaye ni wewe Yesu, ikawe ndani mwangu, ikaniongoze, ikanitangulie.
Ile nuru ambaye ni wewe Yesu ikawe ndani mwangu, ikaniongoze, ikanitangulie. Yesu Kristo, wewe ni nuru ya ulimwengu, na kusihi kama jinsi ulivyosema, sisi tutakuwa nuru ya watu.
Yesu Kristo, wewe ni nuru ya ulimwengu, na kusihi jinsi ulivyosema, sisi tutakuwa nuru ya watu.
Naomba nisaidie mimi niwe nuru ya watu, ili watu hawa wakujue wewe kupitia mimi.
Naomba nisaidie mimi niwe nuru ya watu, ili watu hawa wakujue wewe kupitia mimi.
Inawezekana Baba, kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa, watu walishindwa kuijua kweli ya nuru yako.
Inawezekana Baba, kwa sababu jinsi nilivyokuwa, watu walishindwa kujua kweli ya nuru yako.
E Bwana Yesu, karibu ndani mwangu, uishi pamoja nami, usiniache kama jinsi ulivyoahidi kwamba nikilishika neno na kukupenda wewe utakuja ndani mwangu.
Ee Bwana Yesu, karibu ndani mwangu, uishi pamoja nami, usiniache jinsi ulivyoahidi kwamba shika neno kupenda wewe, kuja ndani mwangu, wewe na Baba kaa ndani mwangu, ishi pamoja pamoja,
Wewe na Baba mtakaa ndani mwangu, mtaishi pamoja nami, pamoja nami, uishi Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakukemea, ninakusambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakuita.
Bwana Yesu, nakuita.
Wewe ni nuru, wewe ni nuru, karibu ndani mwangu zote.
Wewe ni nuru, wewe ni nuru zote.
Yesu Kristo, kaa ndani mwangu, kaa ndani mwangu, kaa ndani mwangu, kaa ndani mwangu.
Yesu, kaa ndani mwangu, kaa ndani mwangu, kaa ndani mwangu, kaa ndani mwangu.
Umesema wewe ukikaa ndani mwangu utanipa ufahamu wa kukujua.
Umesema wewe kaa ndani mwangu kujua, nikakujua wewe, nikakujua wewe.
Nahitaji nikakujua wewe, nahitaji nikakujua wewe, nahitaji nikatembee na wewe. Yesu Kristo, onekana katika jina la Yesu Kristo, Bwana wangu na Mwokozi wangu. Shangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Naomba uketi. Naomba uketi. Tutaendelea na maombi ibada ya pili na Mungu atatusaidia. Amen. Naomba chukua sadaka yako. Naomba chukua sadaka yako. Na wale ambao tulichukua bahasha kwa ajili ya sadaka ya shukrani, ikatokea ukufanikiwa siku ya tarehe 25 kuleta shukrani yako, ukufanikiwa siku ya tarehe 1 kuleta shukrani yako, basi na wewe hiyo shukrani iandae. Tutakupa nafasi upate kuitoa hiyo shukrani yako ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea na wewe kwa mwaka mzima tuliomaliza, lakini kwa jinsi Mungu alivyokuvusha kuona mwaka mwingine. Haleluya. Naomba chukua sadaka yako, inyoshe juu. Chukua sadaka yako, inyoshe juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, hii ni sadaka. Nakwenda kutolea sadaka hii. Naomba neema na kibali machoni pako, ili sadaka yangu ikubalike na wewe. Bwana Yesu, unajua hii sadaka ambayo ni pesa nimeipataje? Naomba rehema, naomba uitakase. Takasa sadaka yangu, takasa sadaka yangu, ikubalike kwako, ikafanye kazi yako kwa jina lako takatifu. Kwa sadaka hii naomba ukae ndani mwangu. Kwa sadaka hii giza likae mbali nami. Kwa sadaka hii magomvi yakae ndani yangu. Kwa jina lako takatifu. Hebu ombea sadaka yako. Ombea sadaka yako, sema chochote ambacho Mungu nataka akutendee asubuhi ya leo. Sema chochote ambacho nataka Mungu akutendee mchana wa leo. Baba, mbele yako ni watoto wako wa kike na wa kiume. Mikononi mwao wamebeba sadaka, wanakuja kukutolea wewe, kwa kuwa wewe ni Mungu wao na baba yao. Ninachokiomba kwako Mungu, kila atakayenyosha mkono wako kukutolea, Baba, baraka zako zikawe pamoja naye, nguvu na uweza wako ukawe pamoja naye, ukamuongoze katika kazi azifanyazo, ukambariki pale alipotoa, Mungu ukaende kumwongezea. Haleluya. Wewe mwenye zaka fungu la 10 pamoja na sadaka ya shukrani, naomba ishike, nyanyua sadaka yako hiyo, nyanyua fungu lako la 10 kwa mkono wako, nyosha juu, tukaibariki. Na wewe uliyechukua bahasha ya shukrani, naomba na wewe ungana nao, nyanyua juu. Baba, Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya wakati huu Mungu. Wanao wamekumbuka kuleta zaka mbele ya hekalu lako, kuleta Zao mbele yako Bwana. Ninachokiomba mtumishi wako uwakumbuke. Wewe uliyeahidi ya kwamba tukujaribu kwa njia hii, Baba, wamekujaribu, wafungulie milango, yale madirisha yakawe wazi, ili uwamwagie baraka kwa jina lako takatifu. Nami ninasimama kukemea kila alaye kwa jina la Yesu Kristo. Kila anaye haribu kazi zake ninamkemea kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie mtu huyu, hauna nafasi ya kugusa kazi zake, hauna nafasi ya kugusa mikono yake inayotafuta. Kwa jina la Yesu Kristo ninakukemea ewe mwovu, achia biashara zake, achia kazi zake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba, ninakualika Yesu uonekane wewe, kazi zao zikabarikiwe kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo Baba yetu na Mungu wetu, naomba na kushukuru nikiamini, amen. Karibu tumtolee Mungu. Mungu wangu, Baba yangu, haya ni matoleo wamekutolea watoto wako. Ninakusihi kwa sababu wametoa kwako Bwana, wakumbuke, wakumbuke Baba, wakumbuke Mungu wangu. Nami nasogea, maana umeniweka katika zamu leo. Nasogeza sadaka hii mbele zako Mungu wa mbinguni, nipate kibali kwako Baba. Usiwapungukie watoto wako hao, ukawabariki, ukawabariki Baba, ukawabariki Mfalme, ukawabariki Mungu wa utukufu. Baba, kumbuka nyumba zao, kumbuka uzao wa watu hawa, ukaubariki katika jina lako Yesu. Asante Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele, kwa kuwa umemsikia nawe umemtolea. Haleluya. Ninayo matangazo machache, omba uyapokee. Ni kutoka katika ofisi ya kichungaji. Haya ni matangazo nayoyaleta yanatoka kwenye ofisi ya kichungaji. Tangazo la kwanza, mchungaji wetu Elvis hatupo pamoja naye siku ya leo, ana msiba, amefiwa na mjomba wake, na wapo kwenye mipango kwa ajili ya kusafirisha mwili wa marehemu kupeleka mkoani. Ndio maana hatupo naye, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mama mchungaji yupo katikati yetu. Haleluya. Tumkumbuke katika maombi. Tumkumbuke katika maombi kwenye vikao vya familia, anapokuwa pamoja na familia, yeye akawe nuru kwao, akawe kiongozi kwao, akawe msaada kwao. Tumkumbuke katika maombi. Amen. Tangazo la pili, ofisi ya kichungaji imeandaa utaratibu ambao tutakwenda nao sasa. Nadhani baada ya kuwa mchungaji amefika, tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuwaombea watakatifu wa Bwana washirika. Tunaita ni prayer line. Maombi haya tutakuwa tukiyafanya siku ya Ijumaa. Amen. Tutakuwa tukiyafanya siku ya Ijumaa. Ataombewa mtu mmoja mmoja kwa hitaji lake, kwa shida yake, kwa matatizo yake. Na Mungu wetu wa mbinguni tunaamini atakwenda kumtendea mtu huyo. Haleluya.
Waliofungwa watakwenda kufunguliwa kutokana na maombi haya. Waliopungukiwa watakwenda kujazwa kutokana na maombi haya. Hivyo tunakuomba zidi kutangaza ili kwa wengine mitaani, waalike watu, walete watu. Haya ni maombi ya kwenda kumvusha mtu. Haleluya. Ni siku ya Ijumaa yatakuwa yanafanyika maombi haya. Kwa hiyo ile Jumapili tutakuwa tunafanya ibada zetu za kawaida, lakini maombi ya prayer line tutayafanya siku ya Ijumaa. Tangazo la tatu. Hii ni habari njema, nayo inatoka kwenye ofisi ya kichungaji. Katika kuishi kwetu, katika kufanya huduma kwetu, tumepitia mambo kadha wa kadha, mambo mengi ambayo hayakuwa sawa. Tukasuguana kwa kusuguana, tukapishana katika maeneo mbalimbali, tukaumia wakati mwingine. Wakuumia aliumia, wakufurahi alifurahi. Haiwezekani, inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu unapomuumiza mwenzako inawezekana wewe ukafurahi, lakini mwenzako aliumia. Hivyo kutokana na hilo, kanisa au ofisi ya kichungaji imeonelea tutakuwa na ibada maalumu Jumapili ijayo. Hii ni ibada ya msamaha, ibada ya kusameheana pale ambapo hatukwenda sawa, pale ambapo tulipishana, pale ambapo tulinenana mabaya, pale ambapo tulitendeana mabaya. Tunalifuata neno, tunakwenda kusameheana. Hii ni ibada maalum. Bwana asifiwe sana. Lakini siku hiyo hiyo, kwa sababu tutakuwa tumeifanya ibada ya msamaha ya kusameheana, itakuwa ni ibada ya kula chakula cha Bwana pamoja. Itakuwa ni siku ya kula meza ya Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaanza Januari, mwaka mpya, na tunaanza kwa kusameheana ili tusonge mbele. Tunaanza kwa kushiriki meza ya Bwana pamoja. Kwa hiyo wiki nzima hii tutakuwa katika maandalizi. Ikiwezekana nenda kwenye notebook yako ambapo ulikuwa unaandika wale waliokukosea, uanze kutengeneza huko huko. Amen. Haleluya. Yaani hiyo ibada itakuwa ni ibada ya aina yake. Amen. Lakini baada ya kuwa tumesameheana, mzee Katule, tunakaa pamoja, tunakula pamoja meza ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Na kwa jinsi hiyo, Jumapili ijayo ibada yetu itakuwa ni moja, na tutaanza saa 3 kamili. Waimbaji wataanza kuimba saa 3 kamili. Watumishi wa Mungu chini ya Mwalimu Amani, saa 3 kamili ibada itakuwa inaanza. Haleluya. Baada ya hapo watakuja watumishi wa Mungu, wachungaji wetu, kwa ajili ya kutupeleka katika mtiririko mzima utakao kuwepo. Amen. Kama umefurahi basi mshangilie Bwana kwa hilo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo niseme muda mfupi ujao tunaanza ibada ya pili. Naomba usiondoke, baki ili kile ambacho Mungu amekiandaa upate kukipokea. Simama nikuombee. Baada ya maombi hayo nitaruhusu Amani kwa maana ya kutuimbia wakati tunajiandaa kwa habari ya ibada ya pili. Mungu wangu na Baba yangu, tumekuwepo mbele zako kwa muda huu, kwa dakika hizi ambazo Bwana tumepata kibali kwako, tumesogea kwako. Umenena nasi, umetufundisha mengi, umetuelekeza kwa kutuelekeza. Tunarudi kwako kukushukuru, tunasema asante. Na sasa Baba, tunakwenda kutawanyika, ikiwa ni maandalizi kwa habari ya ibada nyingine. Naomba Baba, watu hawa ni wabariki. Naomba Baba, mkono wako wenye uweza ukawatangulie.
Akiendelea kutuongoza, akiendelea kutuhimiza kuyatenda yale Bwana yanayolingana na wewe kwa uweza wa nguvu zako. Amani yako ikatawale, upendo wako ukatawale, wingi wa furaha yako ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asiwepo yeyote wa katika jina la Yesu Kristo Bwana. Yule alaye anayeiba habari njema, yule mpanda magugu ninamkemea kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Ili neno tunapotoka tutoke nalo na tuliishi nalo, tutembee nalo, litende kazi ndani mwetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mungu wetu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu. Na wakabidhi wote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wangu naomba na kushukuru nikiamini. Amen. Amina. Mwende na amani ya Kristo. Amen.
Asifiwe Bwana milele na milele.